Raha, niumbie moyo mpya safi. Hicho ndicho swala zima la ukombozi linafanyika. Ukombozi manake ni uumbaji upya, recreation. Aliniumba lakini dhambi kaniharibu. Calvary inaniumba tena upya, na moyo ndio unaoshughulikiwa. Ndio maana anasema funueni mioyo yenu mbele zake kwa sababu hiyo. Kwa hivyo anatuambia alifanya kwenye bustani ya Edeni namna ile, anasema ndio. Kwani alifanyaje? Alimwambia Mungu sio kweli. Tuliangalia hilo jambo kwenye ile aya 4, si kweli, hamtakufa hakika. Alafu aya 5, Mungu sio mwema, anajua mkila mtafanana na yeye, kwa hivyo hataki mfikie kwenye kiwango chake. Kwa hivyo Mungu ni mwovu, na hivyo ndipo wakatwaa akala, akampa mmewe naye akala. Na alifanya vile ni kwa kudanganya, maana hata mwanamke anasema nyoka alinidanganya. Kwa hiyo wakati mwanamke anakula alijua kabisa atakwea kidato cha juu, kumbe ni udanganyifu kabisa. Ni mwanaume tu ambaye hakudanganywa. Ndivyo Timotheo ya kwanza sura ya 2 inaeleza aya ya 10 hadi 13, 14. Inasema mwanamume hakudanganywa. Alikula akijua si kweli, lakini mwanamke alijua kabisa ni ukweli. Na ndio maana alipokula mwanamume shida ikatokea, kwa sababu alikula akijua si kweli. Na Biblia inaeleza juu ya jambo hili lilivyofanyika. Aliharibu akili zao.